Promote bangi, but inasema bangi inasingiziwa.
Eh. Ah, hii ni gani? Wewe unanichanganya.
Bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, eRwanda wefwe injaka, bachihiranga injaka, bachihiranga injaka. Unajua mziki si kitu tunafikiria ati sana.
Eh.
Ile kiko karibu na wewe una create na ina relate na watu. Unajua mziki inaenda mbali, ni mziki ambao watu wengi wana relate nao. So unajua kama kule kwetu Rwanda tunakuwa accused sana tunatumia bangi.
Eh. Oh.
Umeelewa?
Marhaba mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. So here's another reason to stay tuned again to my YouTube channel. Kama wewe ni wakati wako wa kwanza, click that subscription button, comment, like and share. Sawa sawa. Hey, for the next, because I'm bringing you the best of the artists, the best of mngetamani kuwasikia ama kuwaona kwa TV. So, for the first time on Jamesh TV show, I'm hosting Rusty G mwenyewe. What's up?
Na inakuwaje?
Uko fiti?
Tuko fiti.
Hey, bro, umejaza. Wewe ni musician.
Tunapiga zoezi, tunafanya mziki, yani maisha yetu ni hayo, unajua.
Aha. Aha. Eh. Unakula vizuri, muziki inakulisha.
Mziki inalisha kila mtu mwenye anataka kulisha.
Aha. Kuna wengine wako wanyonganyiwe kama mimi. Hao iwalisha.
Wengine wanafanya mazoezi sana.
Wanafanya mazoezi.
Ama wanastaafu.
Okay. Aha. For the first time watu wanakuona Jamesh TV. Who is Rusty G?
Rusty G ni msanii.
Aha.
Kitu ya kwanza, Rusty G is an all round artist.
Okay. Aha.
Nilianza na rap,
Aha.
nikatoa bado tupo ikahit, nikafanya utaomoka ikahit, nikakuja nikapiga reggae, kuna ngoma inaitwa Reggae Rwanda, ilishika sana.
Aha. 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 Aha.
Nimeingia hii mziki sasa ya mitaa hii, culture, kupromote culture yetu ya Waluhya, inajiita Injaka.
Aha. Aha. Aha.
Na kuna mziki zingine mingi ambazo zinakuja.
Kwa nini yake inawasha nini?
Bangi.
Kwani mna promote bangi?
Hiyo sasa song ukisikiza, kama umeisikiza ama kama utaisikiza, hiyo ngoma hai promote bangi, but inasema bangi inasingiziwa.
Eh. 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 Ah, hii ni gani? Wewe unanichanganya. Bangi inasingiziwa?
Bangi inasingiziwa. Kuna watu wanaweza kufanyia kitu kibaya waseme ni bangi. Mtu anaweza kuroga waseme ni bangi.
Ah. Okay.
Mtu akiona macho yako ni red, huyo ni mgonjwa anadanganya ni bangi, umeelewa? So it's just a controversial song yenye ina hit different.
Okay.
Yeah.
Alright. So you used to ulikuwa na rap before that.
Yeah. Yeah.
Eh.
Mimi ni rapa mpaka saa hii ati I used to.
So you una rap.
Mimi I do all, naweza sema nafanya muziki zote ku test the market, na nimerealize kwamba anytime unajaribu kufanya kitu kipya pia kinaletea watu wapya.
Eh.
So unajua msanii kwa tofauti ya kitambo nilikuwa naitwa rapper.
Alright.
Sikuwa naitwa msanii. Kwa kuintroduce sikuwa nasema rapper Rusty G. Lakini leo niita msanii sababu na hiyo stage naweza enda nifanye vitu tofauti. Naweza enda kwa niimbe, naweza enda hiyo stage ni rap, naweza enda hiyo stage niimbe any genre of music.
Okay.
Gospel na any.
Hata gospel.
Yeah, any artist ambaye anajiandikia muziki anaandika anything.
Okay. Alright. Because the next question nilikuwa nakuuliza hii mistari unajiandikia hii mambo ya Injaka Injaka. Okay. Injaka unaweza tupatie hiyo nini hiyo chorus kidogo. Alafu watu waelewe waende kwa subscribe.
Waende YouTube.
Waende YouTube.
Pale YouTube kwanza ni Rusty G 254.
Eh.
Bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, eRwanda wefwe injaka, bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, bachihiranga injaka, ebuluya yosi injaka.
Aha. Alrighty. Yes. So where do you find inspiration? Huyu umepata inspiration kutoka kwa Injaka?
Nimepata inspiration kutoka kwa hiyo injaka. Inspiration yake ni unaangalia tu mtaa venye iko.
Aha.
Unajua muziki si kitu tunafikiria ati sana.
Aha.
Ile kiko karibu na wewe una create na ina relate na watu. Unajua muziki inaenda mbali, ni muziki ambao watu wengi wana relate nao. So unajua kama kule kwetu Rwanda tunakuwa accused sana tunatumia bangi.
Aha.
Umeelewa?
Oh.
Na watu wengi wanafikirianga ati maybe ukienda Rwanda utapata wenda wazimu wengi sababu ya bangi.
Okay.
But sasa mimi najaribu tu kujaribu kwenda kupeana nao what people don't know about the hub itself.
Okay. Alright. So you are umepeana message kwa hiyo Kiluhya. You can say hiyo Kiluhya language. Do you think itafikia watu wengi?
Na think unajua wakati msanii ana create music, ana create music kwa na target.
Aha. Ama aha. Okay.
So hiyo muziki nikicreate, nilijua unajua ukiimba muziki ya Kiswahili kuna uwezekano hata usifikie watu wengi ndio ukiimba ya Kiluhya, unaelewa?
Aha. Aha.
Because wimbo kama ni mzuri ama ni nini, language is barrier ya music. Music is universal, unaelewa?
Aha.
That's why unapata kama una mtu wa muziki kama ya Kongo, rumba.
Ehe. Ehe.
But most of the time understand the meaning. But unaipenda, si kweli? So music ni chumvi. So mimi niko na ina imani kwamba muziki kwanza imefanya vizuri sana. Compare ngoma inafanya za rap na hiyo Injaka.
Ehe.
In fact Injaka ime move very fast kwa mass numbers kuliko muziki ambayo inafanya na Kiswahili. So inamaanisha the target was right.
Alright. The target was right.
Yeah.
Alright. So wewe unafanya, wewe ni all round artist.
Yeah, you know round right.
Alright. Mtu akuja kwa approach anataka afanye na wewe collab personally.
Yeah.
What's the criteria ama anafaa reach kwa nini gani?
Criteria ni ukuwe tuna talent.
Ehe.
Unajua hii story mtu anasema oh, mara akuwe nini.
Ehe.
Unajua unaweza pata msanii hana chochote anataka collab na ni mzuri. But unaweza pata msanii akona kila kitu pia hana talent.
Unajua aje? Unajua aje msanii?
Si automatically msanii kwa approach anafanya naye kazi, utamsikiza. Ndivyo naona msanii amerekodi, ukija siwezi kuambia nitaenda niangalie YouTube.
Ehe.
Basi mtu atakufanya na mimi kazi hajai record.
Ehe.
Unamsikiza tu unasikia idea yake because muziki is all about idea. Muziki hata si vile unaandika sana, but ni idea yenye uko nayo, hii idea inaweza crack market because wasanii wako wengi, but ni kuleta idea yenye itavunja hiyo nini, itakufanya uonekane unique kama msanii ndio.
Ehe.
I think it's the thing.
Your views is very different according to others. Watu wengine wanaweza sema like mimi sasa kwa mfano mimi ni upcoming.
Yes.
Nataka nifanye collab sasa na wewe Rusty. Na mimi niko chini, utasema like nitashusha brand yako. Sasa wewe sitaki collab na wewe, but you are very different.
Nataka nikupatie example moja.
Aha.
Sasa hizi umeona wasanii wamekuwa wakifanya hii muziki ya Arbantone bila kuzisha ma big fish.
Okay. Mhm.
Sasa hizi ukiangalia muziki yetu ya Kenya venye iko, in fact new artists wanafanya vizuri kuliko the older guys.
Aha.
Kama nini nani Toxic. Toxic is a new artist ambaye amefanya kitu different sana wasanii ambao wanafanya na haja approach mtu mkubwa ndio apate numbers. Hakuna msanii ameshinda Toxic na numbers. Wakati ule na kina Kadelo wakifanya muziki walikuwa ni wasanii ambao hawajulikani mainstream, but walifanya kazi sio tuna watu wamejulikana ndio wakajulikana because they believe the talent ipo na kila kitu.
Yeah, sure.
So mimi msanii kusema kwamba lazima afike kwa mfano nifanye naye collab, I think itakuwa na talent sana because the main aim ya msanii ni kupromote art, unaelewa? Itakuwa na wasanii because kusema lazima ufike level yangu. What if msanii ndo alikuwa hapa nitoe kwa level yenye niko saizi anipeleke juu?
Okay.
Because unajua ni view ya kila msanii anafikiria you won't be top on always.
Okay.
Kila msanii ako na season yake, na huyu msanii mdogo anaweza kuwa na idea ambayo itakufanya wewe ukuwe mkubwa zaidi kuliko lazima ijibu.
All right. Okay.
Unajua mimi niko na mimi mtu kama William Tuva ni rafiki yangu sana, na nimempelekea wasanii wengi sana kwa na mimi huwa sipeleki msanii radio sababu ni mkubwa.
Uh-huh. Oh.
Mupelekanga msanii mdogo kwa radio nikijua kesho atakuwa mkubwa. Sasa na hii ndio mentality ya wasanii wa kitambo walikuwa nayo finye wasanii wa chini. The reason why kumekuwa na stagnancy ya industry ya Kenya ni wasanii ambao ni wakubwa walikuwa na hofu wakipeana nafasi kwa msanii mdogo atawapita. But kama uta open up mind yako kama msanii, then that's why unapata talent za
All right. Hey, bro, my G, you spilling the wisdom. I didn't expect it personally.
Yeah.
All right. What makes you stay grounded kwa hii industry?
In industry Kenya inanipa, unajua number one ni consistency.
Okay.
Consistency na respect, kuheshimu brand za watu.
Okay.
But at the same time kenye inafanya, unajua uki understand music business itakusaidia sana kuliko tafuta muziki.
Uh-huh. All right.
Because branding I think is the main thing for music.
All right.
Wasanii wengi wanang'ang'ana kutoa hits, but hit inaweza isha kesho because sema kama nimekuwa na Rich kwa industry, Rich alitoa Vaida.
Uh-huh.
Kama hange build brand yake kama Harry Rich, sasa hizi Vaida ingeisha, angekuwa maisha hivyo. So mistake wasanii wengi wanafanya ni they don't work more on their brands, so wanategemea ngoma. Na ngoma unajua ni kitaisha because unakumbuka Nameless sababu ni brand.
Yeah, bro.
Au kumbuki Nameless sababu alitoa ngoma.
Alitoa ngoma.
Unamkumbuka because he built the brand. Understand? Na what gives you market na music? Ukitaka kufanya msanii anafanya road show hapa tuko Bungoma, si ndio?
Uh-huh.
Ukitaka kupata msanii anafanya road show Bungoma, probably tutasema Steve K. Utapatia Steve K. Au utapatia Steve K sababu aliimba kama ngoma aliimba nini? Ah, Wambugili hapana. Utampatia because brand yake inafika kwa watu. Na ukipatia Rich nini road show unampea because ngoma yake ni Kenya mzima. Understand? Because the brand ni kupatia biashara, si muziki. Muziki unaweza imba leo, hivyo strike YouTube ishe, watu wakusahau na ikiwe ni hivyo. Si kama na unaelewana bro?
Uko sawa? Advice moja kwa yule jamaa anakuwa sasa hivi anataka kuwa kama Rusty G.
Yeah, Rusty G. Okay, ni very simple.
Ehe.
Kuamini Mungu, kupiga kazi na kuheshimu wale ambao wamekutangulia because the only thing, na kuheshimu pia sana namba kuja kama maybe wenzako because unajua sometimes unaweza kuwa unaweza fanya kitu kikubwa ukiwa peke yako, But unaweza fanya kitu kikubwa sana ukishikana na wenzako.
Ehe. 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 Ehe.
So mimi unaweza fanya kitu kikubwa ukiwa peke yako, lakini unaweza fanya kitu kikubwa sana ukiwa umeshikana na wenzako.
Rudia tena. You can do? Ukiwa na
So mimi na advise wasanii wa Vihiga, Bungoma, Kakamega, Kenya nzima, because mimi siangalii muziki in terms of region. That's why ukienda kwa post yangu kuna post niliweka kitambo nikasema muziki haina mpaka. Unaweza imba hapa Bungoma ukapata show Busia. Unaweza imba Busia ukapata show Mombasa.
sure.
So tuzidi kuamini kwamba digital platforms zimekuja, watu kama nyinyi, wenyewe nyinyi mme replace main TV, mme replace main radio. Na kama msanii hakunanga brand ndogo.
Thank you, bro.
Unaweza nifanyia interview bro, hii ndio interview bro kuliko venye ningeenda maybe kufanya interview maybe ile TV kubwa yenye watu wanaamini, unaelewa?
Kwa TV.
Because watu kama kina Eve Mungai, wakina President Ali walianza kama nyinyi na sasa wako na big brands wana compete na TV. So kama wewe ni msanii, usidharau hawa
Sema Jamesh TV.
usidharau Jamesh TV.
Jamesh.
Hii ni TV kubwa. Ni vile tu wewe na mimi ama na yule mwingine hamjaamini kuifollow, but tukifollow na jamaa kama hawa ndio wanafanya muziki wetu grow, because sasa hizi muziki uko kwa mkono. Kitambo ilikuwa lazima ufungue TV ndio uone msanii.
Yeah, sure.
Sasa hizi unaweza ona Rusty G kupitia ETV, Jamesh TV na wasanii wengine, au sio?
Kwa Jamesh TV.
So mimi nashukuru sana bro kwa interview.
Thank you so much, bro.
Mungu akubariki sana.
Pia wewe ubarikiwe.
Bungoma bana, mmebarikiwa. Yaani nimeangalia Bungoma nikasema hapa, na naambia wasanii wa Bungoma, si hatuna issue na msanii yote.
Alright.
Mimi naamini kwamba kwa ushirikiano, kufanya kazi nzuri, kwa kuamini kwamba tukishika tunaweza enda mbali, tutapeleka hii muziki ya nini ya Waluhya iende mbali sana, na kunanga muziki ya Waluhya. Naendanga klabu zingine pale wakiwa na dance kwa Wandini.
Yeah, wanacheza.
Ngoma ya nani ya wanacheza mpaka Wamumu, wanacheza mpaka Vaida, wanacheza yani, tuseme hivi, tuache infight kwa wingi, focus na the main thing, sababu ukichukia msanii mwenzako inamaanisha either uko na chuki ama uko na uovu.
Faida, yeah. Okay. Alright. Alright. Rusty G mwenyewe is in the building.
Yeah, Rusty G mimi na sign out.
Watu wakupate wapi?
Watu wanipata pale kwa mtandao YouTube, ukienda pale kuna Rusty G 254, Instagram Rusty G 254, ukienda Facebook Rusty G 254.
Una reply text kwa hizi DMs.
Yeah. DM na mimi reply. Hapo ndio biashara iko. Msanii mwenye reply text hataki biashara, hataki show. Sasa hivi Kenya bro, hakuna msanii alipwa na YouTube pesa mingi. Wasanii wanategemea shows. So kama ureply DM, inamaanisha wewe una shows.
Text ama DMs. Thank you so much. See you in the next.
Safi.
Haya. Huyu amekuwa Rusty G mwenyewe. Follow up, ana speed nini? Sijui ni mwanasiasa? Hapana, si mwanasiasa. Yes, follow up hivyo, make sure umemsupport. Alrighty, see you in the next video. I'm Jamesh Otieno.